Mtakatifu Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa kutupa siku hii ya pili ya Krismasi, tukuabudu, tukutukuze. Hakika Mungu ungetuangalia kwa namna tulivyo, nawezekana hata leo tusingekuwepo, lakini ni upendo wako na huruma yako inatusababisha tuwepo mahali hapa, na damu yako ya Kalvari ya msalaba inaituimarisha na kututia nguvu. Asante Bwana kwa kutupa nafasi tena tukuabudu. Mungu ni zawadi tosha, na laiti tungejua tungekimbia madhabahuni pako tukakuita Mungu ili uweze kukaa na sisi siku zote za maisha yetu. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wetu wanaokwenda kukaribishwa kwenye ubatizo mtakatifu kuwa Wakristo. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya zawadi na neema hiyo. Ninakusihi Bwana uwabariki. Wakati siku hii tunakumbuka siku ya wafia dini, watu walioteswa kwa ajili ya imani ya kukutegemea Mungu katika maisha yao, lakini hawakutaka kukana kile walichokiamini katika mioyo yao. Bwana Yesu, utusaidie kuwa mashahidi wako, utusaidie tusimamie imani yako, ili kanisa likapate kupona na kanisa lako likapate kukua. Maana unasema damu ya wafia dini ni mbegu ya kanisa mpaka leo. Mahali popote hakuna anayekwenda kulivunja kanisa, maana kanisa limepandwa kwa mbegu ya damu, wale ambao walisimama na kulitetea jina lako mpaka mwisho. Tubariki sisi wanao, endelea kututia nguvu, endelea kutuimarisha. Asante kwa kutupatia nafasi hii. Sifa, utukufu, heshima ni za kwako, pokea katika jina la Yesu, amen. Naomba tukae wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya pili ya Christmas, siku tunayokumbuka wafia dini, mashahidi waliokubali kumwaga damu zao mpaka kufa kwa ajili ya kusimamia imani yao. Haikuwa rahisi vichwa vya kina Yohana Mbatizaji kubeba kwenye makombe na kupelekwa. Na ukifuatilia historia zao, sio kwamba walikuwa wamefanya kitu kibaya, lakini kulikuwa na vitu fulani ambavyo walikuwa wakisimama kukemea. Yamkini alisimama kukemea kwa ajili ya uovu fulani au dhambi fulani, na hata leo hicho kitu huwa kinaendelea na ni kigumu. Siku hizi hawezi akasimama labda mtu akakutupia mawe ya kufa, lakini inaweza ikaonekana ishara fulani kwamba huyu mtu hapendezwi na hiki kitu ambacho ninakisema. Wapendwa watu wa Mungu, leo tunapokumbuka siku ya mashahidi wafia dini waliopita kwenye utawala wa kina Nero, Domitiano, wafalme makatili ambao walijiita kwa jina la Mungu kwenye ufalme wangu, wakawaita watu waache kumwabudu Mungu, wawaabudu wao, wawasujudie wao, na waliua watu wengi. Lakini wale mashahidi wafia dini hawakukubali kuondoka kwenye tegemeo. Lakini pia tunawakumbuka mashahidi wa Uganda waliopitishwa kwenye lami mchana, jua kali, wakiwa wamevuliwa nguo. Walisimama na kuitetea imani yao. Na ndiyo maana tukiimba ule wimbo, mteteeni Yesu mlio askari, Haikuwa rahisi kiasi hiki ambacho sisi tunaona katika imani yetu. Wapendwa, imani hii tunayoiona imepandwa juu ya watu wengi. Mitume wengi wakina Petro wameuawa, vichwa vikiwa vimeinamishwa chini, msumeno unapita katikati ya tumbo. Lakini walisimamia imani, walitetea imani yao, hawakutaka kumwaibisha Yesu Kristo, walisimama. Na manabii wengi waliuawa na kuteswa, na wengine wakatumbukizwa kwenye mavisima. Hawakukubali kukana imani zao. Leo aliyeandikwa kwenye somo letu tunapata kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 7 mstari wa 54 mpaka ule wa 60. Anasema, waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo yao, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamlukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake, maana alikuwa hajabadilishwa. Huyu ndio Paulo aliyebadilishwa baadaye. Alikuwa anasikia furaha kwa namna Stefano alichokuwa anafanyiwa. Leo kuna kichwa kinachotuongoza kinasema, tunaitwa kuwa mashahidi wa Kristo. Mimi na wewe tunaitwa kuwa mashahidi wa Kristo. Nataka tujipime kama kweli tunaweza kuwa mashahidi wa Kristo au tumashahidi wa Yesu Kristo. Naomba utafakari kwa namna unavyokuwa shahidi wa Kristo kazini kwako, nyumbani kwako, na mahali pengine unapokuwa. Je, hayo maisha yangu yananiwakilisha kuwa shahidi wa Yesu Kristo? Niko tayari kusema nina Yesu kweli, hata mahali ambapo naona hapa sijui kama nitapita. Nilikuwa naongea na mtu mmoja ambaye alikutana na changamoto kubwa. Akanifuata akaniambia, mchungaji, ili jambo unaloona linatendeka juu yangu. Alikuwa na nafasi kubwa sana kazini, lakini ilifika mahali akaondolewa. Na mimi nilimuuliza nikamwambia, nataka uniambie. Nishakutana na mikasa ya namna hiyo mara nyingi. Mimi usiponiambia ukweli, nashindwa kumwombea huyo mtu vizuri, kwa sababu nataka aniambie kweli kilichomsibu kilikuwa ni kitu cha ukweli. Nikamuuliza kama kweli hiyo nafasi waliomtoa walikuwa wamemwonea au Ilikuwa ni uongo. Na tulipopima ilikuwa ni kitu kimefanyika kama wivu. Wanaoishi ofisini wanafahamu haya mambo namna yanavyotendeka. Na bila nguvu ya Mungu kuwabeba, na ndiyo maana unakuta watu wengi wanajiondoa kwenye ushahidi wa Yesu Kristo, wanaenda kutafuta msaada mwingine mahali pengine. Maana yake wanatoka kuwa mashahidi wa Yesu Kristo, wanakwenda kutafuta msaada mwingine. Na nilimwambia kama kweli unaamini ambacho umefanyiwa wewe hujafanya, tuingie kwenye maombi. Na Mungu alijibu, na Mungu alitenda. Na Mungu huwa anamwamini. Mahali popote mtu anayesimama kama shahidi, Mungu ni lazima amtetee. Vita hata kama ni kali, najua vita itakuwa ngumu. Na wakati mwingine utasikia mateso, na wakati mwingine utatamani kuachia hicho ulicho nacho ili uweze kugeukia upande mwingine. Lakini kama shahidi wa Yesu Kristo unahitaji kusimama na kuitetea imani yako. Wapendwa watu wa Mungu, zamani tulikuwa tunatamani sana hata ukiingia kwenye gari la Mkristo usikie nyimbo za dini zikiimba. Na huo ndio ushahidi wa Yesu Kristo. Uone maisha yake namna yanavyoweza kumwakilisha Yesu Kristo. Lakini sio sasa, watu wengi wanashindwa kusimamia imani yao. Na nimekuwa najiuliza kwa nini? Kwa nini watu wengi wanashindwa kusimamia imani yao? Ni kutokana na maisha tuliyo nayo au ni kutokana na hofu ya kuwa mashahidi? Mbona wenzetu walisimama wakamtetea Yesu Kristo bila hofu na wakakubali kuteswa na kuuliwa, hawakuikana imani yao. Sisi ni mara ngapi tumemkana Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yetu haya ya kawaida? Somo hili ambalo tumelisoma ni hitimisho la hotuba ya Stefano mbele ya kuhani mkuu. Sasa wakati huu ameshapigwa mawe, lakini kabla ya kupigwa mawe Stefano alikuwa na hotuba ambayo alizungumza mbele ya kuhani mkuu kwamba wao walikuwa ni watu ambao walikuwa hawataki kusikia, watu wenye jeuri ambao hawakutaka kusikia neno la Mungu, ambao watu walikuwa hawajatahiriwa, yani maana yake mioyo yao ilikuwa haijamkubali kumpokea Yesu Kristo. Na alizungumzia tohara ya kiroho. Anasema mioyo yao ilikuwa haiwezi kuguswa na neno la Mungu ndani mwao, mlikuwa hamna neno la Mungu. Akasema mioyo yao imefungwa kama nyama, na masikio yao yalikuwa yamezibwa, yamefungwa, hata wakisikia walikuwa hawaelewi. Na Stefano anaposema hayo, anamwangalia Yesu aliye mbele yake kwamba yeye ndiye anayemwamini, na alitamani wale watu wasikie kweli ya Mungu. Na wakati anazungumza maneno haya, anasema alikuwa amejaa Roho Mtakatifu ndani mwake, na anamuona Mungu Baba aliyoko mbele yake anayemwamini katika maisha yake. Na anawashtaki viongozi na wale wakuu wa makuhani kwa sababu wamemsaliti Yesu, hawakumwamini. Na anawashtaki kwa sababu Waliwaua manabii, kama tulivyosikia kwenye Injili ya Mathayo Mtakatifu. Anasema ndivyo baraza hili mnavyomsaliti Bwana Yesu katika maisha yenu. Na mwisho anawashtaki kwa kutokutii sheria ya Kristo, kwamba wameshinda kuiamini Torati ambayo wao wanafundisha kwa watu wengine. Wapendwa watu wa Mungu, ninaomba leo tunapozungumza habari ya wafia dini wenzetu, tujitafakari sisi kama tuna nafasi ya kuwa mashahidi. Naweza ukazungumza na mwenzio, tukaulizana maswali. Je, wewe ni shahidi wa Yesu Kristo kweli kweli? Na watu wanakuonaje? Anasema Stefano alipopigwa jiwe lile la kwanza, mwili wake kama uliingiwa na ganzi, hakusikia maumivu ndani mwake, lakini alimsikia, alimuona Yesu tu, alimuona Yesu tu ndani mwake. Yale mawe hakuyasikia, maana yake alipigwa tu lile jiwe la kwanza, mwili ukafa ganzi. Na ndiyo maana Stefano leo anashuhudia, anasema anamuona Yesu na mbingu zikiwa zimefunguka, anamuona huyo aliyemuita kwa ajili ya huduma aliyomuitia kama mwanadamu mwenye nyama kama mimi. Stefano hakuwa Mungu, hakuwa kama Yesu aliyebeba uungu na ubinadamu. Stefano alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alisimama kama shahidi mwaminifu. Nataka utafakari wito wako wa kuwa shahidi wa Yesu Kristo. Je, tuko tayari kujitoa kuwa mashahidi wa Yesu Kristo? Wapendwa wanakwaya, tumeitwa kuwa mashahidi wa Yesu Kristo, kila mtu kwa nafasi yake. Asipokuja mwenzako, jiangalie wewe kama shahidi, na ukumbuke umebeba ili watu wengine wasikie kutoka kwako. Kweli kanisa hatutakulipa, lakini yupo Mungu atakayekulipa mshahara kwa ajili ya kazi yako unayemtumikia. Wazee wa kanisa, Mungu ametupa kazi ya kutumika kama mashahidi wa Yesu Kristo. Je, tunabebaje hilo jukumu la kwetu? Wakati mwingine inawezekana tumejihurumia, tumejiangalia, na wakati mwingine yamkini maneno ya mchungaji yamekuondoa kwenye leli, ukasema na sasa sitaki kutumika tena na wala sitasimama tena kwenye shauri hilo. Stefano ni kielelezo cha mfano mzuri wa imani yetu kwa Yesu Kristo. Tena wanapompiga anasema, Baba, uwasamee hawa watu, hawajui walitendalo. Ni mawe mangapi yametupiga, na hayo mawe tumechukua kiasi gani mzigo wa kuombana msamaha na kusameheana. Nimeona Wakristo wengi tumebeba mizigo mizito sana, hatuwezi hata kusalimiana wakati mwingine, na siku hizi imevuka mpaka kwa watumishi wa Mungu. Watu wanaishi kwenye na visasi ndani ya mioyo yao. Kwenye familia nyingi zimekuwa na maumivu makubwa. Hatuwezi kuwa mashahidi wa Yesu Kristo wakati ndani mwetu tumebeba mizigo mikubwa ambayo haiwezi kusamehe. Stefano anawasamehe maadui zake, anasema, Baba, pamoja na mawe, pamoja na maneno wanayonishindilia bila sababu, mimi sijakosea chochote, nimewashuhudia kweli yako, naomba uwasamehe, usiwahesabie hatia hii. Je, niko tayari kuwasamehe walionikosea? Niko tayari kuwaachia ili Yesu aendelee kunibeba, Kuwa shahidi wa Yesu Kristo ninapojiandaa kuingia mwaka huu mwingine. Yesu atusaidie. Najua mawe uliopigwa ni makubwa. Wakati mwingine yamekuumiza moyo wako, umeshindwa kuvumilia. Maumivu ni makali. Je, yanafanana na mawe ya Stefano aliyoyapigwa? Mimi nahitaji katika yote tumuone Yesu akiwa mbele yetu. Amesimama. Mbingu zinampokea Stefano kwa upya kwa sababu ametimiza kusudi la Mungu. Kanisa linakuhitaji wewe uendelee kuwa shahidi wa Yesu Kristo, uendelee kumshuhudia, uendelee kusimama. Mbona ulipoishi tofauti na mwenzio umeshindwa kuwa shahidi mwaminifu? Umeenda pembeni, umeacha kuwa shahidi mwaminifu. Mwenzio aliposafiri umeacha kuwa shahidi mwaminifu. Umetoka nje ya ndoa. Kijana, ulishindwa kuwa shahidi wa Yesu Kristo, umeshindwa kujizuia. Yesu anatutaka tuwe mashahidi wa Yesu Kristo. Anatutaka tusimamie imani yetu, kila mtu mwenyewe peke yake. Kanisa linakuhitaji uwe shahidi wa Yesu Kristo. Siku hizi manabii wa uongo wanachukua kasi kubwa, kwa sababu wale walio mashahidi wa Yesu Kristo wanashindwa kusimama katika roho na kweli, wanashindwa kumshuhudia Yesu Kristo wanayemwamini. Mpaka mwingine akiulizwa tu, hivi wewe ni Mkristo? Anasema yani ana kigugumizi kinamshika, hawezi kueleza ukweli, hawezi kuambia watu ukweli. Kwa nini? Ana mambo ya kwake anayeyajua. Waulize watu Krismasi hii wamefanya nini wengine. Jana tulipita usiku kwenye mitaa fulani hivi, ni Krismasi inavyosherekewa, yani hadi unashangaa. Lakini ni hao hao Wakristo waliotoka kanisani na wanahitaji kumtetea Yesu Kristo, wawe mashahidi wa Yesu Kristo, ni hao hao. Wapendwa watu wa Mungu, naomba Mungu atusaidie sana siku hii ya leo. Usikatishwe na kitu. Mungu afungue mbingu kwa ajili yako kukutetea kwa ajili ya mambo yale unayoyasimamia kwenye taasisi, kwenye ofisi yako, kwenye familia yako, yaliyo ya kweli, kama shahidi mwaminifu wa Yesu Kristo. Najua hutapendwa, hutapendwa. Ni lazima utafika mahali pagumu. Haikuwa rahisi kwa Yusufu kwa ajili ya ndugu zake, na ndio maana anapita kwenye hatua nyingi za maumivu makubwa. Mara yuko kwa Potifa, mara mke anamtoa huko, mara gerezani, mara hapa, lakini alihitaji kuvumilia akafike pale alipo. Stefano, mtu wa Mungu, mbingu zilifunguka kwa ajili yake kumpokea. Nami nakuombea unayetamani kuwa shahidi wa kweli wa Yesu Kristo, mbingu zifunguke zikutetee. Unapoisimamia kweli, Mungu ashuke akutetee. Wakati mwingine hata ofisini tumekosa mashahidi wazuri wa Yesu Kristo wanaoweza kusimamia kusudi la Yesu kwenye taasisi kubwa kubwa ambazo tunaweza kwenda kule, tunawatafuta, wanakuwa wachache au mmoja wawili, wengine ni kama wanakimbia, hawataki kuonekana sawa sawa. Wapendwa watu wa Mungu, naomba Yesu atusaidie Siku hii ya leo, mimi na wewe, biashara yetu imtetee Yesu Kristo, ofisi zetu zimtetee Yesu Kristo, majumbani kwetu tumtetee Yesu Kristo. Tusiwe watu wenye shingo ngumu, tusiotahiriwa tohara ya kiroho, tusiotaka kusikia neno la Mungu kwamba Yesu anazungumza na nini sisi na sisi nini katika maisha yetu. Mioyo yetu isiwe migumu, isiyotaka kutahiriwa, mioyo yetu isiyotaka kusikia sauti ya Mungu kwamba Mungu anatuonya nini. Tumwendee Yesu, yeye ana uwezo wa kutupokea na kutusaidia. Mbingu ziko wazi kwa ajili ya kila mtu, na Mungu alibariki neno lake. Amen. Mteteni Yesu mlio askari, inueni bendera, mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Takatifu Mungu wetu, tunatamani sana kuwa mashahidi wako, lakini yamkini mambo mengi ya kidunia hii yametuvuta, na wakati mwingine aibu imetushika. Ni wakina nani wako tayari kubeba kusudi lako Yesu Kristo, kukushuhudia kama wale mashahidi wa Uganda waliokubali kufa, wakina Stefano, mitume, manabii walioitetea wakatupwa kwenye mioto, lakini Mungu ulikuwa pamoja nao. Wakina Meshaki uliwatetea Bwana. Wakina Danieli waliotupwa kwenye tundu la simba, Mungu uliwatetea. Hawakukubali kukuaibisha Mungu, kuiabudu sanamu. Lakini mbona sisi tumevutwa huko, tumeshindwa kukutetea Yesu Kristo? Naomba utusaidie, utufanye kuwa mashahidi wako, tulibebe kusudi lako. Kanisa hili halitasonga mbele kama halitakuwa na mashahidi watakaokubali kusimama na kutetea kusudi lako. Inua mashahidi ambao watakubali kutoa maisha yao kwa ajili yako, ambao hawatahesabu kwamba fulani hayupo kanisani, sitasimamia kusudi lako. Ninakusihi Bwana, tupe watu wanaofanana kwa mtindo huo, ambao watasimamia bila kuona haya, bila kupindisha, ambao hawataona aibu kulisimamia kusudi lako. Ninakusihi hata watoto wetu tunaowakaribisha kwenye ubatizo siku ya leo, wafanye kuwa mashahidi wako Yesu Kristo, waendelee kuitetea imani yao, wazazi wao na walezi wao wawalee wakiwa mashahidi wa Yesu Kristo, wakalifikishe kusudi lako Mungu unakotaka liende. Baba, tunalibariki na kulitukuza jina lako, tukufu wako Mungu. Tufungulie mbingu, malaika wako wakatupiganie tunaposimama kukutetea wewe kwa ajili ya imani tulizo nazo ndani mwetu. Mungu, simama na sisi, na zaidi kwa ajili ya washarika wengi mioyo yao inayoinama na wengine wamejikinai kabisa, wanaona hamna haja ya kukuabudu Mungu. Hebu gusa mioyo yao ili wakumbuke wao ni mashahidi wa Yesu Kristo mpaka kufa, ili jina lako likapate kuinuliwa Na kutukuzwa tangu sasa na hata milele. Kwa damu ya Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.